Babu Owino, incoming Nairobi governor. Kuja hapa, kuja hapa. Babu Owino, mimi ni mfuasi wako na mimi sitaki nikudanganye. Mi nataka nikuambie ukweli wa mambo, ndio wewe pia ujue ground inasema nini. Babu Owino, kwa ukweli wa mambo, ground yako ni mbaya hapa Nairobi. Hapa Nairobi ground yako ni mbaya, siwezi kudanganya. Ground yako ni mbaya kabisa. Before Raila afariki, mi nilikuwa natembea hapa Nairobi, nilikuwa natembea Embakasi West, naenda Umoja 2 Ward, Umoja 1 Ward, Molem, Umoja 3 Ward, Molem Ward huko. Nilikuwa naenda Embakasi South, Kware Ward, Mukuru kwa Reuben Ward, Mukuru kwa Njenga Ward, Imara, Pipeline Ward. Nilikuwa naenda mpaka Embakasi Central kule Kayole. Watu walikuwa na wewe, watu walikuwa na wewe. Ukipata Wajaluo 10, wakati huo nilikuwa natembea nikipata Wajaluo 10, Wajaluo 7 walikuwa na wewe. Lakini cha kushangaza, baada ya the death of Raila Amolo Odinga, ground yako imerudi down, hauna watu kwa ground sahi. So Babu Owino, ni ukweli wa mambo, lazima nikwambie, ndio wewe pia uende ufikirie kama kiongozi. We najua we ni kiongozi, we ni MP, ulifanya juu chini ukakuwa MP. Sisi tunatoa tu maoni, sasa ni wewe ndio uende ufikirie kama maoni yetu unaweza chukua na uzito ama maoni yetu huwezi chukua na uzito. Ukweli wa mambo, Babu Owino, ground yako imeharibika. Saa hii ukipata Wajaluo 10, Wajaluo 9 wanasema hawataki Babu. Na hayo maneno yanaletwa na nini? Wajaluo wanasema wewe umesaidia ama unasaidia kabila zingine kushinda Wajaluo. Nafikiri hiyo point inaeleweka. Yaani Babu Owino, kwa wale ambao unawasaidia wengi ni hao kabila zingine. Alafu Wajaluo wengine wanasema, kwa sababu mimi nimetembea kwa ground, si ati mimi naongea kile ambacho sijui. Hapana, nimetembea kwa ground. Kuna Wajaluo wengi wanasema wakiongea na wewe ama wamekuomba usaidizi, unawanyima usaidizi ama unachukua muda mrefu sana bila kuwasaidia. Alafu ukiwanyima usaidizi, saa zingine mwingine amekuomba 5K, 10K, the following day anaona unapeana pesa, unapeana 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 200,000 kwa kabila ingine, lakini yeye alikuomba umemnyima. So Babu Owino, mimi nakwambia ground yako imeharibika. Mimi nakwambia hiyo bila uoga. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa nini nimeleta hii kitu kwa social media? Hutaki kushika simu, hutaki kujibu SMS na hutaki kureply messages kwa WhatsApp. Hiyo ndo maana nimesema wacha niongee na Babu Owino before mambo yaharibike. So Babu Owino, kwa wale ambao wanakupinga sahi, wengi wao ni Wajaluo.
Wengi wao ni Wajaluo. Sasa hivi vile tunaongea sasa hivi, watu waende kwa uchaguzi, watu waende kwa uchaguzi. Hapa Nairobi, kiti cha gavana unashindwa asubuhi na mapema. Yes, Babu Owino, namwambia ukweli, namwambia ukweli. So Babu Owino, inafaa urekebishe. Sio lazima utupatie pesa ndio tukufanyie kazi, lakini si unajua kuna kitu inaitwa appreciation. Lazima appreciate watu wako, alafu jue ya kwamba mwenye alikuwa anasaidiwa bure bila kulipa watu alikuwa the late Raila Amolo Odinga. Sahi hata Mjaluo akuje kama amevaa gold, akuje kama amevaa silver, akuje na pipe, akuje na fereji ya maziwa, akuje na fereji ya asali, haezi saidiwa bure, hawezi saidiwa bure. Lazima uappreciate watu ndio watu wakusaidie. Bila appreciation, my friend, mimi nakwambia Wajaluo wengi hapa Nairobi ama Kenya nzima wataenda kwa mwenye ako na pesa. Hiyo ni ukweli wa mambo nasema, wengine watasema nasema urongo nini nini, lakini ukweli wa mambo ndio huo. Wajaluo ndio sahihi wanajua pesa kushinda Wakikuyu. Wajaluo wanajua pesa kushinda Wakikuyu. So sahihi Wajaluo watafanya ile biashara ya nipe nikupe. Na ujue ya kwamba Wajaluo ndio influencers kwa politics. Hao ndio influencers. Good percentage ya influencers ni Wajaluo kwa politics. So Babu Owino, mi nakwambia ukweli wa mambo, vile ground inasema, ground sahihi ni mbaya kwako. Wachana watu wa social media. Watu wa social media, mtu ako Europe anakuambia umetosha. Mtu ako US anakuambia umetosha. Mtu ako Australia anakuambia umetosha. Atakuja saa ngapi akupigie kura? Mwingine ako Mombasa anakuambia umetosha, governor wa Nairobi. Atatoka Mombasa akupigie kura. Mwingine ako Kisumu, Babu ametosha, governor wa Nairobi. Yeye kura yake ni ya Kisumu. Mwingine ako Siaya, baba anakuambia umetosha kukuwa governor wa Nairobi. Yes, kura yake sio ya hapa Nairobi. So Babu Owino, mi kitu naweza kuambia, tembea kwa ground, tafuta Wajaluo mwanzo, tafuta Wajaluo waweke chini, tafuta Wajaluo waweke chini, ongea na kabila yako mwanzo. Usiachilie Wajaluo ati hao already umewaweka kwa mfuko. Mfuko gani? Ni mfuko gani umewaweka? Ni mfuko gani? This time round Wajaluo sio vile walikuwa wana support Raila Amolo Odinga. Sasa wako tofauti mbaya sana. Hakuna yule Mjaluo atasema sasa mi nimeweka kabila yangu kwa mfuko, mimi sitawashughulikia, sitawaenda kuwaongelesha, sitawaita kwa mkutano. My friend, hakuna kitu kaa hicho. Ita Wajaluo kwa mkutano, Babu Owino. Ikipita huu mwaka, next year Sakaja atakutangulia kuita Wajaluo kwa mkutano. Na ujue Sakaja sahii ametengeneza pesa. My friend, itakuwa noma. Alafu kuna kitu nyingine hapa watu wanadanganya Babu. Watu wa social media wacheni kudanganya Babu. Alafu kuna wengine Gen Z, mi wacha niongee na nyinyi kidogo. Gen Z, mi ni millennial. Gen Z, wacheni kupiga kelele na hamna kura. Endeni mchukue kura. Endeni mchukue kura. Wacheni kudanganya Babu Owino. Gen Z wote waende wachukue kura. Waache kudanganya Babu Owino. Mnadanganya Babu Owino, mnakuwa kwa social media mnadanganya Babu Owino, sijui nini nini, mkutano na hamna kura. So Babu Owino, mi kitu naweza kuambia saa hii vile tunaongea, Tafuta Wajaluo, tafuta Wajaluo, tafuta Wajaluo. Mi nakwambia tu kweli, tafuta kabila yako, uwaweke chini, uwaongeleshe, waulizwe shida iko wapi, watu watatue shida. Lakini ukiachilia Wajaluo ati hiyo kura already uko nao kwa mfuko, ng'ou, hakuna kitu mazee. Mi nimekwambia tu kweli, mi ni mfuasi wako, tena mi ni mtu wako, mimi umewahi nisaidia, siwezi kuachilia, mi niko na wewe bamba tu bamba, lakini lazima nikwambie ukweli, nini iko kwa ground. Yeah, lazima nikwambie. So Gen Z, wacheni kudanganya babu, nendeni mchukue kura. Alafu Babu Owino, kuna wengine wanakwambia saa hii umeshinda MP, umetosha kukua president. My friend, hao wanakudanganya. Ni ukweli wa mambo tu nakwambia, wanakudanganya. Unajua wale ambao wanapiga kura hata hawaongei, wamenyamaza tu. Ile siku wanatoka, ile siku wanatoka, we ndio utajua kumbe hawa kelele hawapigangi kura. So Babu Owino, mi nimekuambia ukweli wa mambo, mi sitaki nikudanganye. Imebidi sasa niweke kwa social media, lakini haikuwa nia yangu ya kuweka kwa social media, lakini kwa sababu hutaki kureply SMS, hutaki kushika simu, hutaki kujibu WhatsApp messages, mi nikasema wacha niweke kwa social media. Na ukikataa wazo letu, si pia tutakuwa tunakuangalia, hatutakuwa tunashughulika na wewe, tunasubiri tu tuende tukupigie kura, lakini advices hatuwezi kupatia kwa sababu mi najua we ni kiongozi, sisi sio viongozi. We ndio kiongozi. Sasa kama unapenda uchukue advices zetu, kama upendi achana nazo. Na ukweli wa mambo ndio huo. Mimi yangu ni hayo tu, Babu Owino, watu wasikudanganye. Wanapiga kelele kwa social media lakini hawawezi kusaidia lolote. Alafu nili experience kitu sahi kuna simu zingine hutaki kushika, kuna zingine unashika. Ona hizo masimu unaacha bila kushika hizo. Hizo ndio wanaweza kusaidia kwa ground. Hizo simu ndio zitakusaidia kwa ground. Hizo unaacha bila kushika hizo. Lakini unaona hizo simu zingine unashika, hakuna kitu huko. Hakuna kitu, wao wanakudanganya. Kama kuna wale ambao unawapatia pesa every month, hii pesa ya ting ting, walipe nayo rent. Hao three quarter wanakutana na Sakaja usiku na mchana. So mi nimekuambia, najua wewe umesoma kutushinda, uko na pesa kutushinda, lakini ukweli wa mambo ndio huo. Huwezi tusaidia vile vile tunataka. Ukitupatia kitu ni kitu tu kidogo. So mimi Babu Owino, mi zangu ni hayo tu kwa saa hii. Mi kwa majina mi naitwa William Jahome. Thank you very much, Babu Owino.